Sheria yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya kanuni ya adhabu ya mwaka 2002 imefanywa marekebisho, lakini ni Cap 16 wanasema. Ukiangalia sheria hii yenyewe tu iko wazi, kifungu cha 171 A capital A, A kubwa, kuhusu swala la upatu limeelezewa vizuri tu kwamba upatu kama upatu ni biashara ambayo mtu anayeifanya anawashawishi watu waweze kuwekeza fedha nyingi, fedha kidogo, lakini kipato ambacho wanakipata kutokana na fedha hiyo waliowekeza ni kikubwa zaidi ya kile walichowekeza. Sasa from that basis, kutokana na situation kama hiyo, maana yake ni kwamba huyu mtu anawainduce watu, huyu mtu anajaribu kama anawaseduce watu, naweza nikasema kwamba watu wa invest pesa katika hiyo business, hali ya kwamba hiyo business sio ya kweli. Sasa inapofanyika namna hii, mara nyingi kinachotokea ni kwamba watu wanashawishika kwa sababu amewashawishi, wanaingiza fedha nyingi kwenye huo mradi. At the end of the day hawa watu hawapati kile kilichofanyaje, kilichoahidiwa. Sasa kuna kitu kinaitwa consideration kwenye business yoyote lazima uangalie. Sasa kwenye sheria hii niliyoisema, ukiangalia kifungu cha 171 A kubwa ni kwamba mtu ambaye atafanya kitu kama hiki ni kinyume na sheria hii niliyoisema, sheria hii ya adhabu Cap 16 ambayo imefanya marekebisho mwaka 2002, kwamba ikitokea mtu amefanya namna hii akikamatwa anatiwa jela, atakwenda jela miaka 5, lakini vile vile anaweza akalipa fine isiyozidi milioni 5 au vyote kwa pamoja. Wito wangu ni kwamba watu wawe makini, wafuate skimu ambazo ziko zinaenda na sheria, kanuni na utaratibu. Vile vile waulize watu wao wa karibu. Mimi naamini watu wanafahamu, watu ambao wanajua michakato mizima namna hii, ni bora wapate ushauri wa kitaalamu kwa wataalamu ambao wamebobea kwenye mambo hayo. Wawaulize wanataka kabla hawajaingia kwenye biashara kama hizi. Haya mabiashara yako mengi na watu wanafanya promotion mabiashara yao waweze kupata fedha. Sasa unajikuta na wewe una frustrations za maisha, unaingia, hatimaye takio kidogo kinafanyaje? Kinaondoka. So wito wangu kwa Tanzania waache kuvamia vamia biashara, waweze kupata wataalamu ili waweze kuuliza na wawashauri kiutaalamu zaidi. Wakifanya hivyo, nafikiri mambo yatakuwa mepesi tu na mikanganyiko kama hii haiwezi kujitokeza.
Mimi naitwa Salemiwa, naishi Gongo la Mboto. Upatu kwa jinsi ninavyoelewa mimi ni mpango wa kina mama, yani ni mpango maalum wa kupeana hela. Yani mnamtafuta kijumbe, mnamteua mtu anakuwa zile hela zenu anaweka, yani wewe unatoa kidogo na mwenzio anatoa kidogo, afu zikikamilika anapewa mtu mwingine. Tofautisha na ile hela kama kuipeleka benki au kuifungulia akaunti, lakini kwa ajili ya mitaani tu, kwa ajili ya haraka haraka ile hela, yani kwa ajili ya shida ndogo ndogo ile hela inakuwa inapatikana kwa haraka kuliko kwenda kuichukua benki yani. Ndio ninavyoelewa mimi upatu yani.
Mimi upatu ninavyoelewa kwamba ni kitu kama upatu, kitu kama kujipatia pesa tu, maisha yako unayaangalia nini. Na kuna upati fulani hivi nienda kufanya kazi, kuna pati fulani hivi nimekwenda, yani upati na pati ni sawa sawa, ili kama kitu kama hela tu kutafuta maisha. Sio upati kwamba si imeingia katika lugha ya kimatusi au upati na matatizo mengine hakuna.